Halo Tanzania, mimi kwa majina yangu naitwa Edith, ni Mtanzania ambaye ninaishi Uingereza. Kila baada ya majukumu yangu napenda sana kufuatilia Mkoi TV Online, kwani ndio channel pekee ambayo inaleta simulizi na mapito ya watu ya kweli. Kupitia mapito hayo nimeweza kujifunza mengi. Pia imeweza kunisaidia kuniweka karibu na Mungu. Kwa mfano, niweza kusikiliza stori ya dada mmoja ambaye alikuwa ameolewa Nigeria, alipitia magumu lakini alimtumainia Mungu mpaka akaweza kufanikisha kurudi nchini salama. Hivyo basi, nawe nakusihi ufuatilie Mkoi TV Online ili uweze kujifunza mengi. Zaidi ya hayo, ili kuisapoti Mkoi TV na kuomba ulike, usubscribe, ucomment na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification. Asante sana. Bye.
Mkoi TV.
Mi kwanza napenda kuwashukuru kwa kuandaa kipindi ambacho mtu anaamua kutoa historia na mkasa uliomkuta katika maisha yake ili jamii na vijana wapate uelewa kuhusu matatizo na masuala yote yanayowasibu vijana wa Kitanzania na jamii ya Kitanzania. Kitu ambacho nataka nikilete leo kwa wasikilizaji kwa Watanzania ni kuwaambia kuwa niliishi katika kipindi cha miaka 5 nikijua kuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, hali ya kuwa sikuwa mwathirika wa virusi vya ukimwi, na nilipata stroke na mawazo na msongo wa mawazo ulinifanyia mpaka afya yangu ikadhoofu kwa kujua kuwa nina virusi vya ukimwi, kumbe si virusi vya ukimwi. Kwa kifupi, mimi ni mwenyeji wa Arusha. Nilizaliwa Arusha mnamo mwaka 1987 na nilifanikiwa kupata elimu yangu ya msingi katika shule ya Lemara Primary School iliyokuwepo Arusha. Nikafanikiwa kujiunga na elimu ya sekondari, yani O level, katika shule ya sekondari Sinon Secondary School. Nilisoma pale Sinon Secondary School elimu yangu ya O level, nikafanikiwa kujiunga na sekondari ya A level katika shule ya sekondari ya Arusha. Nilipofanikiwa kujiunga na shule ya sekondari ya Arusha, nilisoma pale katika kumaliza elimu yangu ya A level, nikafanikiwa kupata alama nzuri ambazo zingeweza kuniendeleza kupata chuo, na nilifanikiwa kwa kweli kupata chuo, kusoma katika chuo cha CBE ambacho kilikuwa kipo Dar es Salaam, ambacho kilikuwa kinahusu mambo ya biashara. Kwa hiyo nilitoka Arusha nikaja Dar es Salaam kama mwanafunzi wa chuo, na nilikuja Dar es Salaam. Kwa kweli Dar es Salaam nilikuwa naishi na ndugu zangu ambaye mama mdogo wangu alikuwa anakaa maeneo ya Kinondoni Hananasif. Nikaja Kinondoni Hananasifu huku na apply mambo ya chuo katika chuo cha CBE. Kweli nilifanikiwa nikapata nafasi pale kusoma CBE. Mungu alisaidia, nilisoma vizuri na nikamaliza elimu yangu ya mambo ya biashara pale, nikafanikiwa kupata kazi katika benki moja maarufu katika jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli nilikuwa mgeni wa kazi, lakini Mungu alisaidia, nilifanya kazi vizuri, nikakutana na wenzangu na management ya ile benki. Mambo kweli yalienda, nilifanya kazi kama miaka 3. Mungu alijalia maisha yakawa yanaenda. Kwa kweli maisha yalikuwa yanaenda, na ukiachukulia kipato changu sikuwa mtu wa starehe sana, kwa sababu familia yetu sisi tulilelewa kidini sana. Tulikuwa ni mtu wa dini, nilikuwa sio mtu wa kwenda kwenye kujihusisha na mambo ya klabu klabu, wanawake wanawake. Mimi sikuwa hivyo. Yaani mimi ilikuwa ni mtu wa mpira muda wote, masaa yote mpira. Mimi ukiniambia kuhusu mambo ya AFC Arusha, ukiniambia sijui Parsons Arusha, sijui Simba, sijui Yanga, ndio vilikuwa vitu vangu kwa kweli. Na huko Ulaya useme ni kuhusu Manchester, kuhusu Chelsea. Yaani ndio ilikuwa kiukweli nikosa kuangalia ligi kuu ya Tanzania miaka hiyo ya nyuma au ligi ya Premier League ya Uingereza enzi ya kina Ole Gunnar Solskjaer kipindi hicho anacheza mpira, ilikuwa sipati usingizi, maana ndio ilikuwa starehe yangu. Mimi pombe wala wanawake ilikuwa si starehe yangu kwa sana.
Maisha yakawa yanaenda Dar es Salaam, pilika pilika hapa na pale. Si unajua Dar es Salaam changamoto nyingi, mambo ya usafiri nini, mambo yakawa yanaenda. Nakumbuka kipindi hicho niko ofisini pale, nilikuwa mchapakazi sana. Wafanyakazi wenzangu walikuwa wananipenda kwa sababu nilikuwa mwongeaji. Si unajua zile stori za mpira kipindi hicho. Ilikuwa nikifika ofisini kabla hatujafungua ofisi, unajua kazi za benki zinaanza saa 2, pale saa moja moja nimefika. Stori zilikuwa kwa kweli ni nyingi sana. Mambo yakawa yanaenda hivyo, yani nilikuwa mchapakazi. Kila kitu kilikuwa kinaenda kwa ufanisi katika ofisi yetu pale. Na ndipo ofisi iliamua kufungua mabranch. Ofisi iliamua kufungua branch nyingi sana Tanzania. Kuna branch moja ilifunguliwa Geita, ilikuwa wilaya ya Geita. Geita mkoa wa Mwanza kipindi hicho kabla haijagawa Geita kuwa mkoa. Basi pale ofisini wakachaguliwa watu wa kwenda kufanya kazi Geita. Ilikuwa ni swala gumu sana kunitoa kwenye mazingira niliyozoea. Nimesoma chuo CBE pale, nimekaa nimejuana na watu pale Kinondoni na Nasifu. Leo hii unanipeleka Geita wilayani huko. Nilipata changamoto sana. Nakumbuka siku hiyo nafika ofisini ndo naambiwa katika mojawapo watu wanaenda Geita, mimi pia ni mmoja wapo. Usiku ule kwangu ulikuwa mrefu sana. Sikutamani usiku ule ukuchwe, manake nilikuwa naona naingia kwenye changamoto zingine, naenda kutana na watu wengine, naenda kutana na wafanyakazi wengine, ambapo zile kampani za kukaa kuongelea mambo ya mpira zinakufa. Kwa kweli nilipata stress sana, lakini nikasema familia, Mungu mkubwa na Mungu akupangialo huko mbele huwezi kujua kakupangia nini. Nikakubaliana na hali ofisi jinsi walivyoamua. Kweli asubuhi yake tukafanikiwa, nikaamka salama, nikaenda Ubungo Bus Terminal pale. Nakumbuka nilifika Ubungo Bus Terminal, nimefika pale kapanda basi kuelekea Mwanza wilayani Geita. Sijui Geita nafikia wapi, sijui pakoje, mazingira ya kazi yakoje. Ilikuwa changamoto sana kubwa kwangu kichwani, kisaikolojia na familia pia. Wazazi wanajua leo hii niko Dar es Salaam, kesho wanasikia niko Geita. Ilikuwa changamoto kubwa, lakini nikasema Mungu ndo mweza yote, kitu ninachokuta mbeleni kwangu ndo hicho Mwenyezi Mungu alichonipangia. Yani ndugu mtangazaji, safari ile ya Geita iliniumiza kichwa sana. Japo ni kazi, lakini iliniumiza kichwa. Maanake si unajua familia wengine, familia zetu kama mimi, baba yangu mimi na mama walitengana mimi nikiwa mdogo. Kwa hiyo ukuta nililelewa mazingira ya umama, nililelewa na mama. Yani kwa hiyo mama vile Arusha ananitegemea mimi. Leo hii naenda Geita, naenda kuseto kuanza maisha mengine ya mimi kama mimi. Kwa hiyo inakuwa inaumiza kichwa sana. Kule nyumbani kuna ndugu anategemea, na unajua ndugu wakishaona mdogo wao labda anafanya kazi labda katika mashirika ya benki, unajua muda wote unashika pesa, muda wote uko na pesa. Kwa hiyo vi shida shida hivi vya siku mbili tatu lazima wakupigie simu, bana mdogo wangu kuna shida hii na hii, kuna shida hii na hii. Kwa hiyo changamoto kama hizo kuhamia kule Geita ziliniumiza sana kichwa, kiukweli ziliniumiza kichwa kwa kweli. Sijui nikwambieje mtangazaji, lakini ndo niliamua hivyo kazi jinsi ilivyopanga, nikaamua tu niende Geita kufanya kazi na nikajipanga lolote litakalotokea mbeleni Mungu atasaidia. Kwa ukweli nilifanikiwa kufika siku ya kwanza mimi nafika Mwanza. Nilifika kwanza Mwanza, nilifika Mwanza manake Geita ni ng'ambo ya Mwanza, ni wilaya ndani ya Mwanza, lakini mpaka uvuke maji. Kwa hiyo siku hiyo nilifika Mwanza pale ilikuwa jioni, nikaenda nikachukua guest, nikapumzika pale, nikala chakula cha jioni. Kwa kweli sikuwahi kufika sehemu kama ile. Nikasema, nikamshukuru Mwenyezi Mungu, huku kuhamishwa kazi kumenisaidia vitu vingi sana. Yaani kwa mazingira yale ya Mwanza niliamini kuwa Geita pia panaweza kuwa pazuri zaidi ya Mwanza, kwa sababu palipo Mwanza palinivutia yale mawe mawe. Nikaona hii kweli ndo kutembea tembea tembea kwingi huona mengi. Kwa hiyo nikaamini nimeona mengi sana. Kwa kweli nilivutiwa sana na jiji la Mwanza. Nikafika pale nikalala. Asubuhi ilitakuwa nivuke maji niende Geita kupitia Sengerema. Kweli asubuhi nikaamka pale, nikachukua taxi kwa sababu tulipewa hela ya usafiri.
Nikafika kuna sehemu moja ndio Kamanga Feli. Ya kufika pale Kamanga Feli kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa sijawahi kuvionaga. Kuna yale mawe ya Bismarck Rock yako pale Kamanga Feli. Kwa hiyo ukawa ni ushamba zaidi ya ujanja. Nimeona mawe ya Bismarck Rock, nilikuwa naonaga kwenye pesa au nikiangalia television hivi naona yale mawe ya Bismarck Rock. Kwa kweli nilienjoy sana. Kwa hiyo tumefika pale Kamanga, tukafanikiwa, tukapanda kwenye ile feli ya Kamanga kuvuka ng'ambo ya pili ambapo tutakuta wilaya ya Sengerema. Sengerema tumefika pale Sengerema, lakini kadri ninavyozidi kwenda naona kuna tofauti, vizuri na viacha nyuma. Maanake Sengerema nilifika pale hapakuwa bora, maanake kipindi hicho naenda ilikuwa rough road. Nimetoka pale Sengerema, tumevuka maji, tumeenda Sengerema, fika Sengerema tukaenda Geita. Kwa kweli nimefika Geita, Geita nilifika pale, kiukweli mji wenye madini ni wenye madini tu. Kulikuwa kumechangamka, si unajua wachimbaji wa madini mahali wanapokuwa bana, watumiaji wa pesa, purukushani, watu wanakuwepo wengi. Nikasema da, acha nifanye kazi hivi hivi nione mazingira huku jinsi yatakavyokuwa. Fika pale Geita, nakumbuka mtangazaji, nimefika pale Geita ilikuwa ni Ijumaa. Ijumaa nimefika pale Geita. Kwa kweli nilikuwa mgeni pale Geita, lakini kwa hali halisi ile story ya Geita ni mji wa wachimbaji, kuna mgodi wa Geita Gold Mining pale. Kipindi hicho nakumbuka kulikuwa kuna kampuni ya wazungu inachimba madini pale, sikumbuki jina, kati ya Barrick au kuna kampuni moja ilikuwa inachimba madini pale. Basi mtangazaji, kufika pale, nimefika stendi ya Geita. Kipindi hicho loko kweli Geita hapajaendelea kama sasa ninavyosikia, kwa sababu sasa hivi pana hadhi ya mkoa. Nikaenda kufika kwenye loji moja pale Geita. Si unajua mji wenye wachimbaji madini lazima vitu vizuri navyo viwepo. Nikafika kwenye loji ya kisasa. Kwa kweli sikuamini macho yangu, manake loji ambayo nimeikuta Geita ingekuwa Dar es Salaam, mtangazaji, hiyo bei yake sikufichi, sijui ingekuwa kiasi gani, maanake alikuwa mazingira mazuri. Afu loji yenyewe kipindi hicho na 7,000, yani ndani pazuri, choo umo, maisha mazuri, mazingira mazuri. Kwa kweli nikafika pale, ilikuwa mida ya mchana mchana. Nikafika nikaenda nikapata chakula cha mchana pale, nikazunguka kuangalia mazingira ya Geita kwa sababu ilikuwa Ijumaa. Nikatulia zangu pale. Sikuwa mwenyeji kwa kweli, sikutembea umbali mrefu, nilikuwa tunaangalia mazingira ya pale pale loji, kusogea barabarani kidogo, stendi, ndo mazingira yangu ambaye nilikuwa nazunguka zunguka. Kweli nikafanikiwa, muda ulivyofika nikarudi loji pale nikalala. Siku ya Jumamosi nikaamka. Nakumbuka siku ya Jumamosi ilikuwa ni siku ya Barclays Premier League inachezwa. Si unajua mimi starehe yangu sina starehe nyingine zaidi ya mpira. Pale nikajaribu kuulizia ulizia bana, mabanda mpira kwa wapi hapa, nataka niangalie mpira. Nakumbuka kulikuwa kuna mechi, big match kipindi hicho. Ilikuwa big match, ilikuwa kati ya Manchester na Arsenal. Ilikuwa ni mechi mojawapo kubwa, mzee Arsene Wenger na Alex Ferguson miaka hiyo, Manchester akina Ruud van Nistelrooy, wakina Paul Scholes, huku Arsenal kulikuwa kuna kina Patrick Vieira, kina Thierry Henry. Kweli ilikuwa ni mechi kubwa sana kwa miaka hiyo. Kweli nikafanikiwa, nikaelekezwa na mhudumu wa pale guest kuwa kuna banda mtaa wa pili. Ilikuwa mechi inachezwa saa 12 jioni, nikaenda nikaangalia mechi pale. Nakumbuka mechi iliisha bila bila, kitu kama hicho. Iliisha bila bila. Van Nistelrooy nakumbuka alipataga Manchester alipata penalty akakosa penalty dakika za mwishoni. Kwa kweli nilikuwa mwongeaji lakini sikupata company, manake ni mazingira tofauti na Dar es Salaam ambapo mimi nimezoeleka bana kuwa fulani ni shabiki wa Manchester, anapokuwa maeneo fulani lazima kauli yake isikike. Kweli ile siku ikapita, mechi imeisha suluhu, siku ikaenda kwa kuwa na starehe yoyote, nikarudi zangu loji pale nikakaa, sikuwa mtembeaji. Jioni Geita ndo ilikuwa inachangamka, ile ilikuwa weekend, ilikuwa ile Jumamosi nakumbuka watu ndo wachimbaji wanatoka kule migodini, wafanyakazi wale wa Barrick kipindi hicho na kitu kama Barrick wanakuja mjini pale Geita, panakuwa pamechangamka sana. Kweli maisha yameenda. Jumapili weekend Pamepoa Geita, lakini inapofika mida ya jioni, purukushani za watu wale wachimbaji wanapotoka kwenye makazi yao na kwenye kazi zao, pale panakuwa pamechangamka. Kweli nikaona nimepata mahali ambapo kuna changamoto, mida ya jioni ndo kuna changamoto nyingi za watu kuonekana. Basi baada ya ile Jumapili kupita, jioni nimefika loji pale, nimepumzika, nikalala usiku ule. Asubuhi ndo nitakuwa ni ripoti kazini, ambapo naenda kukutana na changamoto mpya, wafanyakazi wapya, ofisi mpya, kiti kipya, mazingira yale si niliyozoea Dar es Salaam. Kwa kweli niliamka asubuhi, Mungu alinijalia pale, nimeamka asubuhi. Nakumbuka niliwahi kuamka sana, maana yake nilikuwa natamani niende nione mazingira yangu mapya ya kazi. Kweli pale niliamka, nilioga zangu, nikavaa nguo zangu vizuri nini. Kipindi hicho Geita kulikuwa hakuna usafiri wa bodaboda au bajaji kama Dar es Salaam, na ni kipindi cha nyuma, kwa usafiri mkubwa Geita ni taxi. Basi pale asubuhi nilivyoamka, majira yalikuwa kama kwenye saa 12:30, saa moja kasoro hivi. Pale nikaambia yule mhudumu wa guest, nakumbuka kulikuwa kuna dada mmoja anatumia pale guest, anatuhudumia hudumia. Nikamwambia dada, naomba nisaidie niitie taxi, nataka nifike ofisini kwangu. Nikamuelekeza, maanake benki ambayo nilikuwa nafanya kazi ilikuwa benki maarufu. Kwa yule dada akanitafutia taxi. Si unajua wafanyakazi wa guest bana au wa lodges wanakuwa wana namba zao za watu. Akapiga simu pale, ikaja taxi. Kwa hiyo ilivyokuja taxi pale nikasogezwa, kulikuwa kuna umbali mrefu sana mpaka ofisini. Kwa kweli mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kufika siku hiyo ofisini. Nimefika pale nakutana tu na walinzi. Walinzi wanauliza bana, wewe umetokea wapi? Fidifosi, benki, unajua benki za Lindo na Fidifosi. Nimekutana na Fidifosi pale, nikawaelezea hivi na hivi hivi na hivi, wakaniambia umewahi sana, subiria ofisi bado hazijafunguliwa, subiria kama robo saa kuna watu watakuja kufungua ofisi. Kweli nikakaa nikatulia kama robo saa wale walinzi walivyoniambia. Kweli akaja mtu pale akafungua, nikamueleza, yule ndo alikuwa meneja pale. Nikamuelezea bana, mimi ni fulani hivi, nimetokea Dar es Salaam hivi na hivi hivi na hivi. Akaniambia karibu bana, taarifa zako ninazo hivi na hivi, kuna madokumenti nilipewa pale, nikabidi nimpe pale pale nje getini. Basi tukaingia ndani. Mimi ndo nilikuwa mfanyakazi wa kwanza kufika, na unajua ile ilikuwa ni branch mpya. Kulikuwa kuna watu wametoka sehemu mbalimbali, kuna waliotoka Mwanza, kuna waliotoka Shinyanga, kuna waliotoka Tabora, yani watu wa mbalimbali, yani tumekutana watu wa mbalimbali. Kwa hiyo nikaingia pale first time, nikaambiwa bana kiti chako kitakuwa kile pale. Wakati nimekaa saa nasubiria wafanyakazi wenzangu waje ili tuanze process za kazi na kutambulishana, wakawa wanakuja baadhi ya wafanyakazi wangu. Nakumbuka walikuja wafanyakazi kama watano hivi pale. Walivyokuja wafanyakazi watano, kuna mrembo mmoja mwenyeji, kuna dada mmoja yani sijui nikwambieje, yuko kama mtusi mtusi hivi, yuko kama Mnyarwanda fulani hivi. Kwa kweli aliniumiza sana kichwa. Japokuwa mimi sijawahi kupenda au sina starehe za wanawake, lakini yule mrembo alinivutia sana. Kwa hiyo tumefika pale, meneja akatutambulisha. Maana mimi ndo nilikuwa siku hiyo, mimi ndo mgeni. Wenzangu wote walikuwa washaripoti, mimi ndo nilikuwa mgeni pale. Nikatambulishwa kwa ule binti. Nilipotambulishwa kwa ule binti na wafanyakazi wenzangu, si unajua kitu kizuri ndugu mtangazaji, kila dakika mimi nilikuwa namwangalia yule dada, manake sijui nikwambieje ndugu mtangazaji. Yani ni mrembo, yani sijui nikwambie ni mrembo, yani nikutolee mfano wa yani nikwambia malaika mimi sijamuona, siwezi kutolea mfano wa malaika ndugu mtangazaji, hata wewe hujamuona malaika, manake ni mzuri mzuri mzuri. Basi pale tukapewa majukumu ya kazi, kazi zikaanza. Kufanya kazi kwa ushirikiano na wafanyakazi wenzangu, lakini mimi akili yangu na moyo wangu wote ukawa kwa yule binti. Basi yule binti mi akawa rafiki yangu. Si unajua tena nimetoka Dar es Salaam, akatoka Mwanza. Dar es Salaam ndo Tanzania, Mwanza sio sana, Mwanza sio Tanzania, Dar es Salaam ndo kila kitu. Yule binti akajaribu kujenga mazoea na mimi, akanifuata, akaniuliza jina langu, bana wewe unaitwa nani? Nikamuelezea mimi halisia au halisia wangu, elimu yangu, kila kitu. Baadaye yule binti akaniambia yeye alikuwa ni mwenyeji wa Mwanza. Anatoka Mwanza, kuna sehemu moja tu Buhongwa, sijui Buhongwa Mwanza huko ndo anatokea huyo binti. Nikasema hamna shida, basi kama tunafanya kazi ofisi moja, tutaendelea kujuana na tutaendelea kuwa pamoja. Kweli kazi zikawa zinaendelea. Ile Jumatatu kwangu ilikuwa fupi na nimerudi loji pale, maana mimi nilikuwa naishi loji, sijapanga chumba.
Naishi loji pale. Kwa kweli hata nilivyorudi loji pale, kwangu mimi usiku ulikuwa mrefu. Yaani usiku ulikuwa mrefu, nilikuwa nawaza kazini, nilikuwa nawaza kazi kwa ajili ya yule binti. Maana yule binti alikuwa amenivutia sana, amenivutia kiukweli. Basi siku ya pili kazi zikawa zinaenda hivyo hivyo, ujamaa, urafiki, tukutana, tunasalimiana, tunasaidizana kazi. Kuna jambo limemshinda, ananifuata ananiambia kuna kitu kimenishinda kwa ajili ya ugeni ule, ni mwenyeji, ananifuata ananiambia. Tukawa marafiki kwa kweli. Kutoka muda wa lunch ukifika, bana unapata wapi chakula? Anampigia simu, kuna dada mmoja alikuwa anatuletea chakula pale kazini pale. Kwa ajili si unajua Geita palikuwa bado tunafanya kazi kwenye mazingira ambayo magumu magumu, mpaka uende mbali kidogo ndo upate hoteli. Kwa hiyo kuna dada mmoja ambaye alikuwa anatuletea chakula pale ofisini. Kwa connection kubwa ya huyo dada alikuwa ni yule mfanyakazi mwenzangu, yule mrembo niliyokuambia. Basi yule dada akatuletea chakula pale ofisini, tunakula nini, maisha yanaenda kwa kweli. Lakini si unajua tumekutana mazingira tofauti. Yule dada ametokea na kabila lake, mimi na kabila langu, malezi yale, mimi nimelelewa kidini zaidi, na mimi pia ni mpenzi sana wa mpira, mambo ya sports, sikuwa sana interested sana na mambo ya starehe starehe. Basi maisha yakawa yanaenda, maisha yalivyokuwa yanaenda, nikagundua vitu kutoka kwa ule mfanyakazi mwenzangu, ule mrembo ndio kwambia, ambaye alikuwa rafiki yangu pale ofisini. Yule dada alikuwa ni mtu wa starehe. Siku nimelala pale loji, anaweza kanipigia simu, Rama bana uko wapi? Bana vipi Swaiba uko wapi? Naambia bana mimi niko loji weekend hizo, mimi niko loji nimelala zangu. Maana mimi nilikuwa napenda zaidi kukaa loji, maana gharama zilikuwa ndogo sana afu kipato kikubwa. Basi yule mfanyakazi mwenzangu ule mrembo akawa ananipitia pale, bana twende bana sehemu fulani kuna nyama choma hivi na bia. Siku za kwanza mimi nilijaribu kwenda naye, kufika kule nikamkuta ni mtu wa mapombe pombe, afu ukichukulia mtoto wa kike nini. Mimi nilikuwa ni mtu nikifika hata soda, ndugu mtangazaji, nakwambia mimi situmii. Mimi ni mtu mmoja wa ajabu sana. Yaani kipindi hicho nilikuwa sinywi soda, sinywi pombe, sivuti sigara, yaani nilikuwa sifanyi starehe yoyote, kinywaji changu kikubwa ni maji. Basi tukifika sehemu zile mimi nakuwa ni bored sana. Kwa hiyo zile kampani zake nikawa najaribu kuziepuka na napokea vijembe kibao. Wewe unatokeaje mjini au ni pombe, unatokeaje mjini au vuti sigara? Yaani nikajaribu kumkwepa mkwepa, nikamwona huyu mtu anataka niingize kwenye anasa, na mimi sio mtu wa anasa kutokana na misingi ya dini na tulivyolelewa nyumbani kwetu. Kwa hiyo nikaa najaribu kumwepuka, ikawa asubuhi tukutana kazini, siku za kazi tunasalimiana, mambo yanaenda. Lakini zile kampani za muda mwingi ilikuwa hakuna, baada ya kumgundua kuwa na madhaifu yake ya starehe, na mimi nilikuwa sio mtu wa starehe sana. Maisha yakawa yanaenda, ndugu mtangazaji. Nakumbuka yule dada ambaye alikuwa anatuletea chakula alikuwa mkarimu sana. Alikuwa mkarimu sana, alikuwa akileta chakula pale, anatuhudumia vizuri, ana kauli nzuri. Kiukweli akawa rafiki yangu. Huyo binti alikuwa sijui nikwambieje, pia naye Mungu kambariki. Sasa basi unajua ile kipato na mazingira pia anayetokea, alikuwa mzuri. Ambaye ni binti ambaye akipata matunzo naamini angekuwa bora. Si unajua wale watu ambao wamezaliwa kwenye sehemu za vijijini wanavyokuwa, lakini naamini angezaliwa kwenye miji mingine au sehemu za wajanja au kungekuwa kuna kipato, angekuwa ni binti wa aina yake. Lakini alikuwa hana kipato, ni mtu wa kawaida sana. Lakini alikuwa kiukweli ana mvuto, mkarimu, mpole, yani ni mwanamke wa aina yake. Yani tunasema ni mwanamke wa nguvu, yani mwanamke ambaye anaweza kujitafutia kuliko kukaa nyumbani au kufanya mwili wake kuwa mjasiriamali. Huyo ni mwanamke shupavu kwangu. Basi akawa anatuletea chakula, akawa rafiki yangu, tukawa tumezoeana. Hakuna, mimi naamini kitu kimoja katika maisha, ndugu mtangazaji, hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume. Maisha akawa yanaenda, yule akawa rafiki yangu, vipi bana, inakuaje? Tukajuana zaidi na zaidi muda unavyozidi kwenda, na yule dada aliyekuwa anatuletea chakula pale ofisini. Maisha yanaenda, tunasalimia. Yani sijui nikwambieje ndugu mtangazaji, alikuja yani akawa rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu.
Baadaye mpaka mimi nikashawishika. Si unajua si vijana tunakula mafuta, tunakula nazi. Kwa hiyo hakuna jinsi, inabidi nitafute mahali egemeo langu ili yale mafuta na nazi ninayotumia yaweze kufanyaje kutumika. Basi pale, ndugu mtangazaji, nakumbuka siku ya kwanza kumapproach yule binti, ilikuwa mtihani sana. Ilikuwa mtihani mkubwa sana nakumbuka siku hiyo. Maanake nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa yule binti alituletea chakula pale kazini. Alituletea pale chakula pale kazini, nikamwandikia kimemo. Nikamwandikia kimemo pale, nikamwambia bana, ukimaliza kazi zako tukutane sehemu fulani. Kwa hiyo yule binti akachukua kile kimemo, nikamwandikia na namba zangu za simu. Kweli sikuamini kama yule binti atanielewa au hatanielewa. Kwa kweli nikafanya kazi siku zile, nakumbuka nilifanya kazi vizuri, nikawahi kutoka, nikaenda zangu loji. Pale nilipofikia nikaoga, nikakaa, nikatulia, nika keep promise ambayo nimemwekea yule binti. Nikawahi kufika eneo husika. Ndugu mtangazaji, nakumbuka siku hiyo tuliahidiana yule binti tukutane saa 12:30 jioni. Nimefika ile sehemu saa 12:30 na mkuta yule binti tayari kashafika. Nilivutiwa sana kile kitendo, ndugu mtangazaji. Kweli alipofika pale nikamkaribisha. Kwa kweli japo nilimkuta, lakini ilibidi mimi ndo nimkaribishe, manake mimi ndo nimempa ahadi hiyo kukutana naye. Basi pale tumekaa tukapiga story, bana natumia kinywaji gani pale. Yule binti alionyesha vitu vya ajabu sana, ndugu mtangazaji. Hakuwa mtu wa pombe. Aliagiza soda yake, nakumbuka aliagiza Fanta Passion. Mimi nikaagiza maji. Alinicheka sana, mkubwa hivyo unakunywa maji? Na mimi nikamwambia bana, mimi ni mtu wa kipekee, sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi hata soda hizo unazokunywa, maana si unajua bana mtu ni afya, ndugu mtangazaji, au masoda soda hayo. Nikamjaribu kumuonyesha binti madhara yake. Akanambia vizuri, basi unavyozidi kukaa na mimi utani challenge ili na mimi nitoke kwenye vinywaji hivi ndio natumia maji kama wewe. Basi maisha yakaenda, zikaanza story mbili tatu pale. Nikaanza kumuuliza background yake ya maisha, akanielezea yeye kuwa ni mwenyeji wa pale pale Geita, katoka kuna sehemu moja inaitwa Katoro. Iko nje kidogo ya Geita nadhani hiyo Katoro iko nje kidogo ya Geita, kama unaenda Chato Chato au Biharamulo, hiyo Katoro ndo ipo. Lakini huku Geita mjini alikuja kutafuta. Kwa hiyo pale yeye na kaka zake walikuja pale Geita. Kwa hiyo akajenga mji wao pale Geita. Baadhi ya kaka zake wakaondoka, wakaenda kutafuta madini, maanake si unajua watu wa kanda ya ziwa ni watu wa wachimbaji. Wakaenda kutafuta kuchimba madini. Kuna sehemu moja inaitwa Runzewe. Ndio akaniambia kaka zangu wameenda Runzewe kuchimba madini, lakini pale nyumbani naishi na kaka yangu mmoja. Nikamwambia basi hamna shida. Nikamuelezea nia mimi kumuita pale, ndugu mtangazaji. Nikamwambia bana, mimi kuita kwangu hapa kuna 1 2 3, bana mimi ni mwanaume, nimetoka mbali hivi na hivi hivi na hivi, nimevutiwa na wanawake wengi, lakini sikufichi wewe kwangu nimemwona ni mbora kushinda wote niliona hapa Geita. Unajua mwanamke ukimkuta maeneo ya tunasema shamba wanakuaga na vile vya aibu aibu. Akaniambia basi ngoja nikufikirie. Kikweli kabidi tu niwe na subira, maana yake wanasema subira yavuta kheri. Nikaa na subira kweli, weekend ikaisha vizuri. Jumatatu tukaenda kazini tukawa tunaonana hivyo hivyo kila siku. Nikiona naye naambia bana, jibu langu vipi? Ananipigia kalenda, jibu langu vipi? Ananipigia kalenda. Nakumbuka mtangazaji, ilipita kama wiki 2 hivi au 3. Siku hiyo akaniambia ana shida na mimi, anahitaji tuonane na mimi. Nikasema haya, hamna shida bana, mazingira gani tunakutana? Yule binti akaniambia mazingira yale yale tuliokutana siku ya kwanza. Nikasema hamna shida. Basi ndugu mtangazaji, nakumbuka ahadi niliyopewa na yule binti, nilitamani nitoroke kazini siku hiyo. Kiukweli nilikuwa na shauku nakubaliwa au nakataliwa. Kwa kweli nilikuwa na shauku kubwa sana. Yaani sijui nikwambieje. Yaani kama umefanya mtihani alafu ukawa mtu wa kwanza ile siku ya kufunga shule, Unasubiria zawadi yako. Unakumbuka kipindi kile ndugu mtangazaji, madaftari unapewa mstarini, wanafunzi wamejaa. Basi nilitamani ni siku kama ile, nilitamani naenda kupokea zawadi au naenda kupokea fimbo. Maanake fimbo nikataliwa ni zaidi ya fimbo, ni zaidi ya kuchapa. Kweli nilimaliza kazi salama, nikawahi pale loji, maanake mimi nilikuwa ni mtu wa kukaa loji tu. Maanake niliona maisha ya loji ni simple na kipato changu. Kweli nikaenda kwenye promise ya yule mwanamke. Kweli siku zote alikuwa ni mwanamke bora, alikuwa ni mtu wa kukeep promise. Nilimkuta pale amefika, kiukweli alikuwa amependeza. Nimfika, kafika pale, katulia kama kawaida na kinywaji chake kile kile. Hakuweza kumsubiria, nilimkuta anakunywa Fanta Passion siku hiyo. Nikafika pale nikakaa na mimi nikaagiza maji yangu, tukaanza kuongea. Kikweli alikuwa mtu aibu aibu, anapita huku anatokea huku, anapita huku anatokea huku. Leo hii mtangazaji alikuwa na nia kunikubalia, ni sawa unakuja hapo EFM, unatokea Bunju, unazungukia Morocco Airtel ili uingie Kawe, wakati kuna shortcut. Alitumia njia ndefu sana mimi kumuelewa, lakini niliona ni bora kwangu, maanake ni mtu ambaye nilikuwa nampenda. Basi pale akanikubalia, tukawa wapenzi, tukaingia kwenye mahusiano. Kweli akaandaa chakula pale, ni mtu wa mahusiano. Nilihitaji sana nikae naye, niongee naye. Si unajua mapenzi ndugu mtangazaji. Nakumbuka siku hiyo nilimwambia huyu binti muuza chakula kwa naomba tukutane mimi na wewe. Tukutane mimi na wewe, unajua mazingira yangu, mimi nakaa loji. Tukutane basi pale loji, tukae, tupange 1 2 3 na maisha yetu jinsi yanavyokwenda. Tusiende kule tulipozoeleka, tulipozoea kila siku na tulipozoeleka. Yule binti ndugu mtangazaji alikataa kata kata. Alikataa kata kata. Manake sijui nikwambieje. Ananiambia mazingira kwao kuingia kwenye maloji ni aibu. Na jamii ya pale, ujue Geita ni mji mdogo sana. Kwa hiyo alihisi akiingia kule guest ndugu zake watapata zile taarifa, afu inakuwa sio picha nzuri. Akanipa sharti moja ndugu mtangazaji. Akaniambia sharti moja bana, kama unataka mimi na wewe tukae, si unajua ndugu mtangazaji sisi wote binadamu, yeye wa kike mimi wa kiume, tukutane nyumbani kwao. Basi pale ndugu mtangazaji kichwa kikaniuma. Leo hii niende nyumbani kwa mwanamke? Yaani kichwa kiliniuma kwa kweli ndugu mtangazaji. Niliumiza kichwa sana. Ndugu mtangazaji, pale katika kuumiza kichwa nilipata maswali mengi ya kumuuliza yule binti. Nikamuuliza swali la kwanza, nikamwambia vipi mazingira hapo kwenu, ndugu, majirani na jamii yako pale? Yule binti kitu alichoniambia, usiwe na wasiwasi na ondoa shaka kabisa kuhusu yule kakaangu ambaye mimi naishi naye. Yule kakaangu ni mtu wa mabangi, huwa ashindi nyumbani. Kuna siku anaweza asije, kuna siku anaweza akaja. Kwa hiyo kuhusu kakaangu usiwe na shida. Nikasema hamna shida, lakini moyoni nikaa na wasiwasi. Kweli nikamwambia siku nitakapokuwa weekend, nitakapokuwa off nitakuja nyumbani kwenu. Akaniambia hamna shida. Kweli siku zilienda, muda nao ukafika. Kwa siku nikampigia simu, akaniambia bana niko nyumbani. Ilikuwa ni mida ya saa 1:30 hivi usiku. Nikatoka pale loji mpaka nyumbani kwa kina ule binti. Kafika pale, kiukweli alinipokea vizuri sana. Nilifika pale nilikuta kaniandalia chakula kizuri. Si unajua tu akanda ya ziwa. Nilikuta ndugu mtangazaji, sijui nikwambieje. Nakumbuka nilikuta amepika ndizi, juu kuna samaki mkubwa wa sato. Si mchezo ndugu mtangazaji menyu hiyo. Basi nikagonga pale ndizi zangu, kaniambia bana usiwe na wasiwasi, hapa ndo nyumbani, hakuna mtu yote anayekusumbua nini na nini, maisha yakawa yanaenda. Basi pale tumekaa tunapiga story mbili tatu, tunaenda, si unajua tena. Akaniambia bana hakuna shida tena, tufanyaje, tukapumzike. Akainuka pale, lakini ndugu mtangazaji, wasiwasi niliokuwa nao si mchezo, na mwazio yule kaka yake. Je, kaka yake akinikuta hapa itakuwaje? Kweli nikaondoka pale, akanishika mkono huyo, mahaba moto moto mpaka chumbani kwake. Fika chumbani kwake akaniambia bana jisikie uko nyumbani. Nikamwambia hamna shida. Nikafika pale nikakaa kwenye kitanda, tukawa tunapiga story. Akaniambia usio na shaka bana, jisikie uko nyumbani. Basi pale nilipoambiwa jisikie uko nyumbani, nikachangamkia ile fursa pale, nikapanda kitandani, nikaa nimetulia.
Kiukweli dakika 10 au 20 si nyingi ndugu mtangazaji. Mara nikasikia mlango unagongwa kwa nguvu sana. Roho ikapasuka ndugu mtangazaji. Nikasema niingie chini ya uvungu au nifanyaje, au hii ni zama gani? Nikamuuliza yule binti muuza chakula, nini tatizo? Akaniambia bana, huyo itakuwa ni kakaangu. Nikamwambia sasa itakuwaje, mbona anagonga hivi? Akaniambia mimi sijui, lakini achana naye. Nikaamua kutulia. Nimetulia dakika 5 tena si nyingi. Mlango tena ulikuwa unagongwa ni kwa nguvu, unagongwa kwa nguvu, nataka uvunjwe. Nikamwambia bana, vipi kaka yako? Akaniambia bana, tulia tu. Lakini yule binti pia naye alikuwa na wasiwasi. Nikasema hamna shida. Basi pale ndugu mtangazaji, nikatoka nikavaa nguo zangu haraka haraka, nikachungulia kwenye tundu la kitasa. Namuona yule kaka yake yuko kakaa kwenye korido, anaweseka na kuongea maneno makali. Nakumbuka mtangazaji, mimi niliishiwa na nguvu, nikasema mama yangu, leo ndo siku ya kukumbuka. Ukisikia mtu kauawa au kafanywa kitu kibaya, kafumaniwa kwenye nyumba ya watu, ni leo. Sema nikatupa moyo konde, nikasema liwalo na liwe, liwalo na liwe, acha tu nitoke nje. Yule binti akaniambia bana, usifungue mlango, mtagombana, wewe msubirie tu ataondoka. Nikasema acha liwalo na liwe. Yule binti akanikataza, lakini nikaamua bana, liwalo na liwe. Nikafungua mlango bana. Fungua mlango, namkuta kaka yake yuko kwenye ile korido, kafunga mlango wa kutokea, alafu kashikilia kisu. Basi yule kaka yake akaamua kunivamia pale ndugu mtangazaji. Kanivamia pale. Basi kwa purukushani purukushani, kashikilia kisu yule kaka yake. Purukushani purukushani purukushani. Nikasema, nikatupa moyo konde, acha nipambane. Huku napiga kelele, majirani saidieni, majirani saidieni. Yule kaka yake akanikosa kisu, akakwepa. Akatupa tena kisu kingine, nakumbuka kilinipata kwenye mkono wangu wa kushoto, damu zikawa zinavuja pale. Nikawa napiga kelele, majirani, ananiua, ananiua. Basi majirani wa eneo lile la yule dada mwenye niliokuwa na mahusiano naye muuza chakula, wakatoka wote nje, wakawa wanataka kuvunja mlango. Huku yule dada muuza chakula naye anapiga kelele, anamuua, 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 anamuua. Basi pale majirani wakavunja mlango. Walipovunja mlango, mimi nikapata upenyo. Ndugu mtangazaji, sijui nikwambieje. Sikuwa mwenyeji wa Geita, lakini nakumbuka Mwenyezi Mungu aliniwekea mikono yake. Maanake si unajua pale ni kwa mwanamke na ule kijana naye ni kwao. Yaani nilihofia kuwa angenitia kelele za mwizi, sijui wale wananchi sijui angeamuaje kwangu. Lakini sikufichi, Mungu aliniwekea kinga fulani hivi. Nikachoropoka pale, nikafanikiwa, nikakimbia. Basi nilikimbia, ni break ya kwanza nakumbuka nilifika kituo cha polisi. Fika pale kituo cha polisi nikatoa statement. Natoa statement pale, kufika kituo cha polisi natoa statement, ikabidi pale nichukue namba za simu za mfanyakazi mwenzangu aje atoe msaada kwangu. Na namba ambayo ilikuwa iko nayo karibu ni yule mfanyakazi mwenzangu mrembo, ndo namba ambaye ilikuwa karibu. Basi baada ya kumpigia simu yule dada mfanyakazi mwenzangu pale kazini, kiukweli akapokea wito wangu. Dakika 5 si nyingi, akaja pale na taksi, akashuka, akaja pale na taksi, akashuka, akaniambia vipi tena majeraha hayo? Kabidi nimdanganye ndugu mtangazaji, maanake siwezi kumwambia ukweli. Yule ni mwanamke na alikuwa rafiki yangu sana. Kaambia bana, nimepita mtaa kati hapo, vibaka wameninyonga, wamenikaba, wameniibia simu, wameniibia wallet na wamenichoma kisu hapa nilipokuwa na majeraha. Nimefuatilia PF3 na RB ili niende hospitali. Basi yule dada aliingiwa na huruma sana na hofu, kwa sababu ni mfanyakazi mwenzangu, niko naye karibu. Kiukweli yule dada akanichukua akanipeleka mpaka kwenye hospitali ya wilaya Geita pale. Nashukuru Mungu nilishonwa nyuzi kama 3 hivi. Nilishonwa nyuzi 3. Nimeshonwa pale. Nikamwambia bana, mimi naelekea, naomba nipeleke pale lodge nikapumzike. Yule dada akaniambia bana, mfanyakazi mwenzangu yule akaniambia bana, haitakuwa sehemu sahihi na majeraha haya na ugonjwa wako huu, wewe ukakae mwenyewe pale lodge. Inabidi nikuchukue nikupeleke kwangu tukaishi wote, mimi nakaa kwenye nyumba kubwa. Yule dada aliwahi yeye aliwahi Geita pale. Kwa alikuwa kapanga nyumba upande mzima. Upande mzima. Kwa hiyo nikasema hamna shida, kama umeamua hivyo Basi tukatoka pale hospitalini Geita, ilikuwa kwenye saa 6 hivi za usiku. Tukatoka pale, akanipeleka kwake, nikafika kwake, akanionyesha chumba ambacho mimi natakiwa nilale. Nikafika, namshukuru Mungu kwa ukarimu wake. Fika pale nikapumzika. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa Jumapili kuamkia Jumatatu. Basi pale nikalala, t-shirt ile zimeloa damu. Yule dada alidamka asubuhi, akaniandalia chai pale, akatoka akawahi kule lodge nilipokuwa nakaa mimi kunichukulia nguo za kubadilisha. Kweli baada ya muda si mchache, maana ni mazingira Geita sio mji mkubwa sana. Afika pale lodge akaniletea zile nguo, nikabadilisha zile nguo, tukatoka fika mpaka ofisini pale. Fika pale ofisini nikamwambia, lakini naomba iwe siri yangu mimi na wewe, kuwa bana haya matatizo niliyopata yabaki mimi na wewe. Mimi nitajitahidi, nitaomba ruhusa kazini ya ugonjwa, lakini sio ugonjwa huu. Yule dada akanielewa, tukafika kazini. Nakumbuka nilikutana na meneja yetu pale tawini, nikaongea naye akanikubalia kunipa ruhusa ya mapumziko, maana nilimwambia naumwa. Kwa yule meneja akanikubalia, nikaondoka. Nilipoondoka nikarudi moja kwa moja lodge kupumzika. Nimerudi ili kupumzika jioni jioni kwenye saa 11 hivi, mara nashangaa nagongewa mlango. Nikasema yule jamaa karudi nini tena kunifuata huku? Kwa kweli nilikuwa muoga. Basi nikanyata pale nikuchungulia hivi, nikamwona yule mfanyakazi mwenzangu akaingia ndani. Tuliongea mengi sana. Akaniambia hii sio sehemu salama kwako, kwa uondoke, twende tukakae kwangu, kile chumba kipo, akae mtu aina yoyote. Ikabidi nikubaliane naye. Akatoka, akachukua nguo zangu zote. Pale lodge nilikuwa nadaiwa kama hela siku 5 hivi. Yule dada akalipa mfanyakazi mwenzangu, kwa sababu nilikuwa kwenye matatizo na matatizo ni kusaidiana. Akalipa pale. Nakumbuka ilikuwa ni 7,700 hivi miaka hiyo pale Geita, 7,700. Akalipa hela pale, tukaondoka au mpaka nyumbani kwake. Tukafika kwake, maisha yakawa yanaendelea, tukawa tunakaa nyumba moja mimi na ule mfanyakazi mwenzangu, kwa sababu aliniambia kule lodge sio sehemu salama. Ukweli kazini nilichukua ID kama siku 4 hivi. Chukua ID ya siku 4. Kwa hiyo Jumatatu inayofuata nilipaswa niripoti kazini. Nikaripoti kazini, nakumbuka kazi zikawa zinaendelea. Yule dada chakula akawa anakuja pale kazini. Sikutaka kabisa mazoeano naye, manake niliona ni mtu hatari kwangu. Kama kadiri kunichoma kisu, nikaamua kumflash kabisa. Lakini alijaribu kuniomba msamaha na yaishi. Kutaka kabisa mazoea naye na wala kuwa naye. Kwa hiyo akawa tu mtu kama mwanzo, mtu wa chakula, anatuletea chakula, tunakula, maisha yakawa yanaendelea. Basi tukawa tunaishi na yule mfanyakazi mwenzangu. Nakumbuka tumeishi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Ndugu mtangazaji, hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume kukaa nyumba moja, afu ukizingatia binti mwenyewe mrembo, yani kama Alicia Keys au J-Lo. Basi pale unamkuta sometimes kavaa kanga moja au kavaa kitenge, mnakaa mnakula meza moja, mko wawili tu. Mtihani mkubwa sana.
Mkoi TV.